Kwa majina naitwa Matthew Lawrence Msami, ni mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana mkoa wa Kinondoni kimpira. Kwanza nipende kutoa shukrani za kipekee kwa wadau wote wa soka waliomo ndani ya mkoa wa Kinondoni kimpira kwa namna ya kipekee wanavyoendeleza mapinduzi ya kujenga vijana katika misingi mizuri ya kimpira. Kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana, nipende kutoa taarifa kwa walezi wamiliki wote wa vituo vya vijana vile wenye umri wa kuanzia miaka 20 kwamba tunatarajia kuandaa michuano ya under 20 inayotarajiwa kufanyika ndani ya mkoa wa Kinondoni muda si mrefu mwezi wa 12, na nitoe taarifa kwamba mwisho wa kuchukua fomu itakuwa ni tarehe 13 ambayo ni siku ya Jumanne, na usaili utafanyika tarehe 17 mwezi wa 12 2022, na tunatarajia kuandaa mashindano haya mnamo tarehe 21 mwezi wa 12. Kwa hiyo nitoe rai kwa walezi wote wa mipira waliomo ndani ya mkoa wa Kinondoni na wale waliomo katika mikoa ya Ilala, Temeke, Kigamboni, Ubungo waje kushiriki michuano hii kwa sababu tunajenga nyumba moja ambayo tunatarajia kupata matunda mazuri kwa ajili ya ustawi wa taifa letu hili. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wote wa soka wenye timu za kuanzia miaka 20 mpaka 17 waje wachukue fomu pale viwanja vya Kifa pale Mburahati. Huwa ni ajira kwa sasa na najua timu nyingi zitajitokeza, lakini target ya chama cha mpira miguu Kinondoni Kifa ni kuwa na timu idadi 30 ambazo tunaweza tukaziendesha na tukapata bingwa ambaye ataenda kuwakilisha katika michuano ya mkoa ama kanda ya Dar es Salaam.
Tumeona hapo mmetaja kwa maana kiwango cha umri kuanzia 17 mpaka 20. Kwa nini sio 25 mpaka miaka ambayo inaenda huko? Why mmetarget katika miaka hii hapa 17 mpaka 20?
Chama cha mpira wa miguu Kinondoni Kifa kina utaratibu wa kuandaa michuano mbalimbali ya vijana. Tuna kada ya kuanzia miaka 15, tuna kada ya kuanzia miaka 17, tuna kada ya kuanzia miaka 20. Kwa hiyo hii hatua inayofuata sasa ni stage ambayo inakwenda kufanyika kwa hatua ya miaka 20. Tumeshaandaa michuano ya chini ya miaka 17 na mabingwa walikwenda patikana pale viwanja vya Mwananyamala B. Tulipata timu 4 ambazo zilifanya vizuri, japo tulipata mshindi ambaye alikuwa ni Kijitonyama. Lakini zile timu 4 baada ya kufanya vizuri zilikwenda kutuwakilisha katika mashindano ya mkoa ama kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa stage inayofuata ni stage ya timu ya chini ya miaka 20. Kwa hiyo ndio tunaandaa maandalizi kwa ajili ya kupata uwakilishi wa mkoa wa Kinondoni kimpira katika kanda ya Dar es Salaam.
Labda kuna mazingira umesema ya kujisajili kwa mtu ambaye anataka kujisajili kuchukua fomu na nini?
Ya kimsingi ni hivyo, tunatoa taarifa kwa walezi wote wa vituo vya mipira chini ya miaka 20 wafike viwanja vya Kifa pale Mburahati. Pale kuna kamati maalum ambayo imeandaliwa ambayo itatoa fomu za usajili wa michuano hiyo.
Kuna gharama yoyote?
Ya tuna kila timu ambayo itapata nafasi ya kujiunga ama kuchukua fomu atakiwa alipe shilingi 30,000. Hiyo ipo kisheria. Kwa hiyo lazima aje alipie gharama hiyo ili tuweze kupata namna ya kuendesha timu, sababu tunaandaa michuano bado hajapata udhamini. Kwa hiyo lazima timu inayotaka kuingia katika michuano hii basi igharimikie kiasi cha fedha kidogo ili tuweze kulani gharama ndogo ndogo za kuendesha michuano hii.
Msami, kwa pengine mtu ambaye asiyefahamu anataka kujua zaidi, hatima ya michuano hii, pengine kuna zawadi nono ipo na kuna vitu vya mpendeleo yote ambayo imepanga kwa watakao kuwa washindi?
Kimsingi mashindano yote yakosi kitu cha kuwafanya wakafurahi. Kwa hiyo tuna zawadi ambayo inaandaliwa na kamati maalumu ya usimamizi wa ligi hii na itatolewa taarifa kipindi cha mbeleni huko, lakini kuna zawadi tu nono ambayo itaandaliwa kwa ajili ya mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne.
Kwa majina yako unaitwa nani na ni kocha wa timu gani?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Castro, mimi ni kocha wa timu ya Bafana Bafana, tuko Mbezi Beach, Salasala Kilimahewa, na nashukuru kwa Kitu ambacho tunachokifanya KIFA kwa ajili ya kuandaa vijana kwa ajili ya kupania vipaji vyao. Na mimi timu yangu Bafana Bafana tumeshiriki ligi ya vijana wilaya ya Kinondoni katoka mshindi wa tatu, tukashiriki ligi ya mkoa under 17. Nashukuru Mungu kwa hatua niliofikia ni moja ya sifa kutokana na KIFA nao wanatusapoti kwa njia nyingi ili vijana wetu kuwasapoti. Na pia ligi yao ya under 20 ambayo wameiandaa, pia vijana wangu pia nao wanapenda kushiriki. Yule mwenye kipaji anakuja akionyesha, mwisho siku anafanikiwa. Kwa hiyo ni kwamba walimu wenzangu wote ambao wanawalea watoto wenye vipaji wasisite, kutokana na form zipo inapatikana pale KIFA kwa kiongozi ndugu Msami, kuna ndugu pale, kuna ndugu yangu Abasingao yuko pale, kuna Asumani, kote viongozi ambao ukapiga tu simu, bwana tunataka fomu ya kushiriki, wanakupatia. Kwa hiyo na walimu wenzangu wote Dar es Salaam, Kinondoni ambao wanapenda kushiriki mashindano haya ya vijana, tunawakaribisha waje kwa wingi. Pia yani ni fursa kwa vijana ambao wenye vipaji vyao. Ila cha msingi tu tusivunjike moyo. Unajua kutokana vitu kama hivi vinatokea kwa vijana. Ukiona kijana labda wako ana kipaji lakini anapenda mpira, msapoti, kutokana na najua huwezi kujua kuna leo kesho anaweza akafanikiwa. Ila tunashukuru ndugu waandishi wa habari kuja nao kuungana na sisi kusapotiana kama hivi, vitu kama hivi. Ninashukuru Mungu, maisha yataenda, vijana watapambana vipaji vyao.
Target yako wewe na timu yako ya Bafana Bafana, mliishia katika nafasi ya tatu katika mashindano ambayo mmepita. Sasa hivi mashindano yamekuja ya under 20. Target kama kocha pamoja na timu yako, mmejipangaje kuhakikisha sasa mnatoa champion?
Target yangu kama mimi kama mwalimu na vijana wangu Bafana, sio mbaya, tutapambana kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa wilaya Kinondoni. Lengo vijana wangu wapate opportunity, sawa, wajionyeshe uwezo wao, pambania ambacho wanacho. Kwa kila timu imejiandaa kwa ajili ya kushinda. Na mpira wa miguu una matokeo matatu. Kwa hiyo sasa kushinda ndio jambo la kwanza. Kama timu ishinde ipate ubingwa ndio timu ije kuwa bora ya Kinondoni, lakini sio mbaya, tutapambana kwa ajili ya kupata ushindi na kuleta heshima katika mji wetu wa Mbezi. Tuwe na heshima kwa ajili kupata ushindi kwa vijana wetu.